Assalamu alaikum ndugu zangu wazima nyote. Kikao cha dharura kidogo kimetufikia. Wambea what? Kama mmefutari basi acheni kufutari kwa sababu muda tushamaliza kufutari, sasa hivi tunaelekea kwenye tarawih. Tunasikiza umbea kidogo alafu tunaenda kutubu eh? Umbea wenye stara kidogo. Tutoe uchafu wa kwenye koo. Jamani, habari zilivyonifikia, dada yetu Nicole amekamatwa na yupo kituo cha kati hapa Dar es Salaam, na sababu ya kukamatwa ni pesa za upatu za mchezo. Alikuwa kijumbe, inasemekana kwamba amedhulumu watu kibao, watu wamemvizia. Leo alikuwa anaenda Nigeria, kila akipigiwa simu apokei. Ni watu wengi, kikundi cha watu wengi sana. Kwa hiyo alikuwa anaenda Nigeria, watu wamemsubiri airport, wamepata kodi kwamba leo alikuwa anasafiri aenda Nigeria, wakamsubiri airport, ameingia na gari yake ya pinki inasemekana, pale pale wakamdaka, wakamtia kwenye defender na wakampeleka Oysterbay Police. Mpaka sasa hivi ameitwa na sheria 7, lakini imeshindikanika kwa sababu kisheria upatu haukubaliki serikalini, kwa sababu unapata pesa bila kibali cha serikali. Kwa hiyo tumuombee dada Nicole na ile hali yake, lakini polisi wameshangaa, mbona Nicole sio yule Nicole mweupe tunamjua sisi? Wakaambiwa ndo yule, zile ni editing tu. Kwa hiyo polisi wameshangaa kumuona Nicole mweusi, mbona Nicole mweusi hapa? Sio bwana, mnamsingizia. Akasema no cavities, this is you. Basi kwa hiyo sasa hivi tumuombee kwa mashabiki, natoa tu taarifa jamani.